Kwenye upcoming artists, yes. Kwenye upcoming artists ndio hiyo, mtu kama D Voice ni miongoni mwa wasanii ambao ni upcoming, si ndio? Kuanzia last year na amefanya vizuri, tumeona amewekwa kwenye categories ambayo, okay, mimi binafsi ungeniuliza ningekwambia D Voice tunategemea kumwona kwenye upcoming artist ambaye anafanya, tunajua anafanya vizuri. Ameonekana katika album bora ya mwaka, lakini pia kwenye upande wa msanii bora wa Singeli.
Msanii bora wa Singeli. Yeah.
And swali ni kwamba why not upcoming?
Okay.
Kama 3 hours back ameposti mwenyewe Instagram akihoji hilo swala.
Okay.
So it seems like aliregister maybe na jina lake.
Yeah. Ali register and unajua one of the things ambazo I would like wasanii wa encourage ni kweli kuregister nyimbo zao sehemu kama BASATA and stuff like that.
Okay.
And to be honest, some of the questions ambayo you guys are asking now ni sisi wenyewe tuliuliza. And nakumbuka hiyo category ilikuwa inaleta ubishi fulani. Kwa hiyo si tukajibiwa kwamba D Voice anaonekana, ilikuwa ni actually D Voice, I think Miami, I believe, kuna msanii mwingine, kwamba nyie labda mnamuona kwamba ni upcoming because baada ya hizi labels kuwachukua ndo akawa amplified, lakini tangia wameregister nyimbo zao na jinsi walikuwa wanatoka, they've been there for a minute.
Oh yeah.
Yeah.
Oh?
Yeah. They've been there for a minute.
Of course, yeah.
Tangia wamejiregister BASATA na nyimbo zilikuwa zinatoka. Ni hizi labels tu kuwachukua ndo waka amplify.
Kama amplify.
Yeah.
Yes.
That's why we feel kwamba tunaona kabisa, lakini they've been there for a minute.
Of course.
Okay.
Yeah.
Yeah.
The Switch.